Suluhu Hassan na Zanzibar. Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari, ni mwanamke.
Naamini kwamba hujambo na karibu tena kunako Msafi Media. Mimi naitwa Nixon Mgeta. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, basi nakuomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hili ambalo limeandikwa subscribe, alafu kisha utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kupata notification na habari kibao toka hapa Msafi Media. Baada ya kuweza kutokea kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli, tumeweza kuona viongozi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania wakiweza kutuma salamu za rambirambi na kuweza kuwapatia pole wa Tanzania kufuatiwa kumpoteza rais wao ambao wao walimuita jemedari, rais ambaye alipigania nchi yake, lakini pia rais ambaye alipigania haki ya kila Mtanzania bila kujali rangi, lakini pia kabila pamoja na dini ambayo wanatoka watu wote wa Tanzania. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo huenda imeweza kutikisa vichwa mbalimbali vya habari ni kuweza kufuatiwa kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Tundu Lissu kuweza kuweka wazi na kuweza kumsifu aliyekuwa makamu wa rais ambaye kwa sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na kuweza kuelezea kinaga ubaga sifa zake. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kuzungumzia vitu vingi sana baada ya kufanya mahojiano na kituo fulani hivi cha habari ambapo aliweza kufunguka vitu vingi sana juu ya rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na kuweza kuelezea tabia yake na kuzungumza vitu vingi sana. Moja kati ya wasifu ama sifa ambazo ameweza kuzungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Mama Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kwamba alisema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ni tofauti sana na rais Magufuli ama hayati John Magufuli, kwa sababu ameweka wazi kwamba Rais Samia Suluhu ameweza kumtambua tangu zamani sana, lakini pia naamini kwamba ni rais ambaye atakwenda kusimamia haki ya kila Mtanzania kwa sababu ni mwanamke ambaye anatambua uchungu wa haki ya kila Mtanzania bila kujali chama, lakini pia bila kujali rangi wala kabila pamoja na itikadi za kidini. Bana Tundu Lissu ameweza kuzungumza vitu vingi sana na kuweza kuweka wazi kwamba anaamini kuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atakwenda kuibadili Tanzania na kuweza kuifanya nchi ambayo itakwenda kufuata misingi ya demokrasi na kuweza kulinda haki ya kila Mtanzania bila kujali chama na wala bila kujali tabaka ambalo kila Mtanzania basi anapata kuweza kutoka. Ni habari ambazo huenda zimeweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuweza kumuona Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuweza kuweka wazi wasifu ambao alionao rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama jinsi ambavyo nafahamu kwamba Tundu Lissu amekuwa akionekana kuwa ni kiongozi ambaye amekuwa akipinga sana jitihada mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanywa na Chama cha Mapinduzi, yani chama cha CCM. Tumeweza kuona kwamba alikuwa ni mpinzani mkubwa sana wa rais ama wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli, na hivi karibuni basi tumeweza kuona akiweza kuikosoa serikali kuweza kuwa na ratiba ndefu ya kuaga mwili wa marehemu ama hayati John Pombe Joseph Magufuli. Lakini leo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kufunguka na kumwaga sifa tele za rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na kuweza kusema kwamba ni rais bora na ni rais ambaye hafanani kabisa na sifa ambazo alikuwa nazo hayati John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuulizwa na mtangazaji wa kituo hicho ni kwamba unahisi kwamba ni mambo gani ambayo ungependa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuyafanya kwenye nchi yako. Lissu aliweza kuweka wazi kwamba ni swala zima la katiba, yani masuala mazima ya mabadiliko ya katiba, ni swala ambalo Tundu Lissu ameweza kulizungumzia na kuweza kumuomba kuwa Mama Samia Suluhu, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi aweze kukazia na kuweza kushughulikia swala zima la katiba ili kuweza kumpa nafasi kila Mtanzania basi kuweza kuwa na haki bora na kuweza kufuata misingi ya demokrasia. Lakini pia ameweka wazi kwamba katiba tayari ipo na imekwisha, yani imeshaandaliwa, na katiba iliyokuwepo ni katiba ya Jaji Warioba. Kwa hiyo basi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ana wajibu wa kuweza kuitengeneza na kuzidi kuifanya katiba iweze kubadilika na kuweza kuwapa nafasi Watanzania wote kuweza kupata haki ya kuweza kuchangia kwenye maoni mbalimbali ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tundu Lissu ameweza kuweka wazi kwamba endapo kama Mama Samia Suluhu Hassan akiweza kutetea swala zima la katiba ama mabadiliko ya katiba, basi ataweza kuwa rais bora sana na ambaye ataweza kudumisha demokrasi hapa nyumbani Tanzania, kiasi kwamba basi kila Mtanzania ataweza kupata haki yake ya msingi na kuweza kuishi ndani ya taifa ambalo linazingatia misingi ya demokrasi hapa nyumbani Tanzania. Hayo ni mambo ambayo ameweza kuyazungumza kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye kwa sasa bado yupo nje ya nchi, na haya yote basi aliweza kuyazungumza baada ya kufanywa mahojiano na kituo cha habari ambacho siwezi kukizungumzia, lakini ameweza kufunguka vitu ambavyo nimekwambia. Lakini pia ukiachia mbali vitu hivyo ambavyo ameweza kuzungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini pia ameweza kuzungumzia suala zima la uongozi bora na kuweza kumwaga sifa tele sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ni rais bora na ni rais ambaye atakwenda kuifanya nchi ya Tanzania kuweza kuonekana kwenye ramani ya dunia kama nchi ambayo inafuata misingi ya demokrasi kwa kuzingatia haki ya kila Mtanzania. Lakini pia ameweka wazi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza wa Kiislamu kuweza kutokea kwenye historia ya Tanzania, japokuwa ameweza kuweka wazi kwamba kuna viongozi wengine wa Kiislamu kama Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa Nyerere kumlazi, lakini pia akaweza kumzungumzia Benjamin Nono Mheshimiwa Jakaya Kikwete pamoja na viongozi wengine wengi. Lakini pia amezidi kutoa pongezi kubwa na kuweza kuweka wazi kwamba anamkubali kwa asilimia kubwa sana Mama Samia Suluhu Hassan na anaamini kwamba lazima atakwenda kuidumisha demokrasi ya Tanzania na kuweza kuifanya basi nchi hii iweze kuonekana kuwa ni nchi ambayo inafuata misingi ya demokrasi na kuweza kulinda haki ya kila Mtanzania. Lakini pia moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kugusa vichwa mbalimbali vya habari ni pale ambapo Lissu aliweza kuulizwa swali na mwandishi wa habari wakati ambapo alikuwa akifanyia mahojiano kuhusu kwamba ni lini ama una mpango upi wa kurejea nyumbani Tanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu aliweka wazi kwamba lazima atarejea nyumbani Tanzania muda wowote, japokuwa kuweka wazi kwamba ni muda gani ama ni mwezi gani ama ni mwaka upi ambao ataweza kufunga safari yake kurudi nyumbani Tanzania. Lakini pia ameweza kuweka wazi kwamba kabla ya kufika ama kurudi nyumbani Tanzania, basi lazima kwanza apate mawasiliano mazuri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na ambapo yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba atampigia simu ama atamtafuta ili waweze kuzungumza mambo mazuri, ili aweze kujua kwamba atarudi Tanzania kwenye misingi ipi na usalama wake utakuwa upo kwa namna gani. Ni mambo ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kuyazungumza. Lakini pia amesema kwamba atamtafuta Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuweza kumaliza pilika pilika zake ambazo alizonazo za kufanya mazishi ya Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Lakini sifa kubwa ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kuizungumza na ambayo huenda imeweza kuzua gumzo kubwa ni kwamba yeye anamkubali sana Mama Samia Suluhu Hassan zaidi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa si mwingine bali namzungumzia hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ni habari ambazo ameweza kuzungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kiongozi wa upinzani toka chama cha Chadema hapa nyumbani Tanzania. Bila shaka naamini kwamba utakuwa umetambua ni kipi ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kukizungumza. Mimi naitwa Nixon Mgeta na hii ni Msafi Media. Zidi kutufollow pale Instagram kwa habari na story.